Fungamana bado na uhuni ni kwamba baadhi ya viongozi wa kidini chini ya mwavuli wa Global Peace pamoja na viongozi wa Mau Mau sasa wamejitokeza na kukashifu vikali baadhi ya wanasiasa wanaotumia makundi ya wahuni kujaribu mikutano ya wanasiasa ama pia kuvamia makanisa. Wakizungumza hapo Nairobi, viongozi hao wameomba kwa kusema ikiwa hatua ya dharura itachukuliwa, huenda taifa linaelekea pabaya, kwani visa hivi vimeongezeka zaidi. Aidha, viongozi hao wameomba maafisa usalama kuhakikisha wamefanya uchunguzi na kuwatia mbaroni wale wanaofadhili makundi ya wahuni.
Cha ajabu ni kwamba kumeanza kutokea watu wanaitwa goon. Hawa goon hatujui ni akina nani. Tunaona tu vurugu kwa kila mikutano, wameingia hata kwa makanisa. Tungetaka pia kukemea hawa goons na wale ambao wanafadhili goons. Hii vitu sisi ni wasomi, tunaweza kuandika ICC.
Unakutana watu wako na interest fulani wanatafuta kuvuruga nchi ama kuvuruga mikutano. Kama sisi watu wa peace tungeomba polisi waweze kushughulikia watu kama hao, kwa sababu hatutakubali nchi yenye iko na amani watu wavuruge mikutano, watu waanze kuingilia wengine.
Mimi ningependa vijana wetu, sana sana vijana wetu hao tunawaita Gen Z, wadumishe amani. Hii nchi ni yao, na wakichoma hii nchi hatuna nchi ingine yenye tutaweza kukimbilia. Ningependa wasikuwe wakipatiwa pesa kidogo kidogo ili waweze kuvuruga amani ama kuvuruga mikutano ambayo zimepangwa na viongozi wetu.
Madaraka ile iko Kenya leo ni ya Mungu. Kama wewe utaomba Mungu vizuri, ukipewa mamlaka tutakuheshimu. Lakini wacha kupiganisha watu, wacha kupiganisha watu wauane kwa sababu pesa inakusumbua. Na hata hiyo pesa inayokusumbua ni ile pesa ulituibia.
Tukiachana na uhuni basi.